Issue.
Indeed, the much-anticipated Kilimani Galana Irrigation Scheme in Burat Ward of Isiolo County has now started taking shape with the successful completion of the Kilimani Dam along Lewa River and construction of additional water storage tanks to supply water to farms. Speaking during an inspection tour of the project yesterday, the government spokesperson, retired Colonel Cyrus Oguna, termed the project as transformative to the people of Isiolo as well as neighboring counties such as Meru, Laikipia, Samburu and Marsabit, who will be consumers of horticultural products from the irrigation scheme.
Yani kwamba tuwe sasa unatawala kwa wenyewe.
Na no utunywe anytime.
Tukiwa hapa hii leo ni kuweza kuangazia hasa moja baadhi ya nguzo hizo nne ambayo ni nguzo hasa ya kuinua sio hali ya wananchi tu kwa kupata kuweka pesa mfukoni, lakini pia kuinua hali yao ya kiafya wanapopata chakula bora na chakula ambacho ni kingi. Kwa hivyo huu mradi ni kuweza kusaidia wananchi sio hapa peke yake, lakini wananchi katika eneo lote la Isiolo County na county ambazo ni jirani pamoja na county ambazo ziko mbali kidogo, kwa sababu nyakati ambazo kunakuwa na chakula tosha hapa county ya Isiolo na county zingine pia zitakuja hapa kutafuta chakula.
Sisi wenyewe wakati tulikuwa ambapo tunaangalia utekelezaji wa huu mradi, tuliweza kuona vile wananchi katika eneo la Burati wanazalisha mazao mbalimbali ili kuwawezesha pia kufanikisha ile ajenda kuu ya food security. Kunayo miradi ingine ya maji ambayo inaendelea katika maeneo mengine ya hii county ikiwemo Oldonyiro Irrigation Scheme ambapo serikali ya Uhuru Kenyatta imewekeza shilingi 224 milioni na iko karibu kukamilika.
Tumefanya miradi kubwa kubwa ile itapandisha shule ya Isiolo, mojawapo ikiwa hii ambayo tumekuja kuangalia leo ya Kilimani Game Galana Irrigation Scheme ambayo damu kubwa iko hapa, inaweka maji mingi na itasaidia wakulima kupata mazao mingi sana sana ile inaitwa horticultural produce, ile tunaweza hata kuexport na kulisha watu wetu hapa Isiolo. Sisi ni kama wafugaji, na kwa hivyo sasa hii tunafurahia kwa sababu watu wameingilia mambo ya kilimo tuweze kupata chakula.
Watu ya pande hii wakifungulia maji kwa mapipe zao, kwa mashini, watu ya kule chini wapati maji. Kwa hivyo sasa watu ya kule chini walikuwa wanakujanga wakifuata laga, alafu inakuwa vita. Sasa imepunguza kabisa, hakuna tangu tupate hii maji, hakuna kabisa, tuko sawa. Shukuru sana.
Kerio Valley is a region infamous for cattle rustling, earning itself a name as the Valley of Death. But at Rimoi area in Elgeyo Marakwet County, a section